Yo, what up people? It's a homeboy OJ kutoka 254. I'm in the building. Round hii kwenye hii tena niko na mwanangu hapa kutoka 254. Moja kati ya watu ambao wanafanya vitu vao vinakuwa vitu wanaamsha amsha sana pande za TikTok huko. Huyu ni mwana kutoka Mombasa pia anakwenda kutuelezea ni kitu gani anafanya, TikTok imemfaidisha na nini? Na madhara ya TikTok pia atakwenda kutuelezea siku ya leo, kwa sababu ulimwengu ambao tuko saizi ni ulimwengu wa kitandawazi, wa mtandawazi, wa utandawazi ama wa mtandawazi, wa utandawazi.
Mtandawazi.
So kuna vitu vingi sana vinaendelea, lakini sio kesi. Niko na mwana ataenda kutuelezea bana mazuri, mabaya, na faida na hasara pia za mitandao ya kijamii. So karibu sana brother.
Kwanza kabisa acha nishukuru sana kufika Zaidiyanusu Media.
Karibu sana brother. Au sio? Karibu sana bana, wewe jisikie uko nyumbani kama vipi majirani ndo haya tunapiga na maisha yanaendelea, au sio?
Asante. Asante. Au sio? Kabisa.
Kabisa bana, wewe karibu sana bana. Kitu cha kwanza kabisa ambacho mimi napenda kuwaambia watu ambao waja kunitembelea ama watembelea studio zetu ni kwamba nataka wawaambie watu ama wanijulishe mimi na watu ambao hatuwajui.
Naam.
Ukionana nao kwa mara ya kwanza, unajiintroduce vipi kwa washikaji ama kibiashara?
Unaweza kujiintroduce kwa aina zote mbili. Ina depend na lengo lako la kibiashara ama la kutaka kuwa na malengo fulani. Kwanza kabisa ni vyema ikiwa nijitambulishe. Mimi naitwa Faiz, na sana sana vijana wengi tunatumia mitandao tofauti tofauti. Kama TikTok unaweza nipata Faiz 03. Hapo itakuwa umenijua kiundani zaidi, kwa sababu leo hii watu wengi maisha yao takriban 80% maisha ya watu wengi utaona mitandaoni.
Ndio.
Lakini ina depend kwa aina gani.
Ndio.
Ni heshima mtu venye unavyojikuza.
So ukionana na watu kishikaji ambao bado mimi naitwa 503, alafu kama kibiashara zaidi ama kiofisi zaidi unakwenda kama Faiz McFay.
03 Faiz McFay. Yep.
Karibu sana, amazing sana.
Asante bro.
Tuambie kidogo story fupi. Naamini kabisa kwamba kila mtu kuanzia azaliwe mpaka hapa ambapo umefikia lazima kuna story. Hauwezi kuwa umezaliwa tu ba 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 alafu ba ukafika hapa ambapo umefika. No, lazima kuna ile process ya kugrow, hiyo transition yote kuanzia umezaliwa mpaka saizi. Najua kuna ka story hapo. So tuambie kiufupi story ya kuhusu wewe mwenyewe na maisha yako.
Maisha
Ulivyokulia, ulipozaliwa, uliposomea mpaka hapo ulipofikia.
Wala sio siri, wengi wetu sisi vijana kutokea Mombasa takriban tumezaliwa katika maisha ya chini na maisha ya kupambana, na wazazi wetu wanatupenda sana.
Ndio. Ndio.
Unapokuwa na mzazi mwenye kumsupport mtoto wake, huyo mtoto ako na baraka nyingi sana. Kumbuka kuna watoto wengine Mwenyezi Mungu aliwajalia wazaliwe bila kushuhudia wazazi wao.
Ndio.
Wajua, usiangalie upande wa kifedha. Wa kifedha, mshukuru Mungu ukiwa unapata furaha. Furaha ni fedha tosha.
Ndio.
Kwa sababu leo hii kuna watoto wengi wanatamani kuwa na wazazi. So sisi tumezaliwa katika maisha ya chini sana. Si maisha ya chini vile, ni maisha ya kusema alhamdulillah, ni maisha ya kumshukuru Mungu.
Ndio.
Kwa sababu ukisema maisha ya kumshukuru Mungu, kulala unalala vizuri, kula unakula, umeniishi na kuishi unaishi vizuri.
Kabisa. Ndio. Nakuelewa. Kabisa.
So kuna wengine kumbuka hata kula hawaioni kwa siku inakuwa ni balaa.
Kweli. That's true, yeah.
So tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Kabisa kabisa.
Mombasa nimezaliwa mitaa ya Kaloleni.
Kaloleni mjini huko, sio?
Kaloleni mjini, si Kaloleni Giriama.
Aha.
Nimetokea mtaa Kaloleni, area za Guraya.
Aha. Wilaya kwa amazing.
Yeah, ndio. Nimekulia maisha ya Kaloleni. Unajua maisha mitaani kuna maisha tofauti tofauti.
Ndio.
Na maisha ya mtaani tunafahamu vizuri sana.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna maisha ya kukuza vijana kwa njia nzuri na kuna vijana kwa njia sasa hivi tunaona madhara yao.
Ndio. Ndio. Mauhalifu nini na nini kibao.
Wauni ni wengi, ya ndio hiyo. Na yote inasababishwa na naweza kusema wakubwa zetu ndio inakuwa wanasababisha wale wadogo kupotea. Kwa sababu
Wakubwa zetu wazini wazazi ama wakubwa zetu?
kimarafiki katika umri zetu sasa hivi unakuta mtu basi, unajua pia picha zingine za movie ndio zinafundisha watu kuleta tamthilia katika maisha ya kweli, yani in real life, na kitu hakiwezekani.
Aha. Yeah, maisha ya movie wataka kuleta kwenye maisha ya uhalisia ambayo inakuwa ngumu.
Maisha sio rahisi vile, ni paka ung'ang'ane kwa njia ya halali.
Inakuwa ngumu. Kabisa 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 kabisa.
So vijana wengi wanazoea vitu vya haraka haraka, tunaweza kusema wanataka vitu vya haraka haraka.
Ndio, ndio, ndio.
Ya, nimekulia maisha kama hayo, lakini ni kumshukuru Mungu niko kati shule.
Shule nini?
Mimi nimesomea Serani Primary.
Serani primary.
Na Serani pia high school ama kabisa.
Na high school ya kabisa.
Alafu na kiupande sasa wa shule, ulipomaliza shule, kitu gani cha kwanza kabisa ulichofanya after umemaliza school au kumaliza shule?
Mimi sikumaliza shule. Niliacha shule.
Sababu
Sababu singependa kuziongelea kiundani zaidi. Nilipata tu bahati ya kutaka kazi, nikaona shule nikiendelea zaidi. Unajua itazingua fulani.
Itazingua fulani. Lakini shule muhimu. Shule muhimu.
Shule ni muhimu.
Na una mpango pengine kwenda kumaliza shule ama kurudi shule kupiga buku nini?
Hivi sasa hivi wakati wazazi wakituambia elimu ni muhimu katika maisha yetu, hivi ukubwani ndio napata kufahamu kwa nini.
Eh. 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 Ah.
Natamani akili ingelikuwa nao toka kitambo.
Ah.
Niko na mpango ndio kuendelea na shule.
Na unamshauri nini labda niga fulani ambaye yuko hapo home yatakaye pia bana mimi hizi story za shule bana mzinguano? Eh.
Asiache.
Mm.
Ajikaze.
Mm.
Shule ni muhimu sana.
Athari gani kubwa unaweza kuzipata labda kama hujamaliza shule,
Ndio hiyo ya kwanza.
ambazo labda kama wewe ambao ushazipitia kama mmoja one of the victim ambao uli drop out, alafu kuna chance fulani ama kuna vitu fulani ambavyo ilikuwa inatakana wewe umemaliza na hukuvipata?
Nimekuja kugundua usipokuwa na elimu kuna mambo mingi huendelei.
Mm.
Kikazi, kiheshima.
Mhm.
Kuna watu hawatakupatia heshima, wanajua huyu hana elimu.
Mm.
You understand?
Nakuelewa.
Hawezi wakakuheshimu ile heshima unastahili kupata wakati wanajua wewe huna elimu.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa ikiwa umeacha shule hauna elimu ya kutosha, kazi utapata wapi?
Mm. Mm.
Nani atakaye kuheshimu?
Ndio hapo.
Wakae wafikirie.
Na bongo la investment lazima uwe pia umepitia shule ndio uwe na bongo la investment.
Of course. Of course.
Kwa hiyo jamaa wale ambao tuko hapo nyumbani, kijana ambao unanicheki, inakuwa makosa sana kama umepata nafasi. Kuna wale ambao kuna changamoto ambazo zinawapelekea mpaka wasiendelee na shule, but kama wewe wazazi wako wanakusimamia tu fresh kuendelea na shule, wewe piga system, ukimaliza mambo mengine Mungu atasaidia.
Kabisa.
Umekuja Gulf huko, sio?
Ndio.
Ulipomaliza shule tu ukaja Gulf ama ulipitia kipindi fulani hicho after ku drop ukapiga hustling nyingi sana kita kabla uje Gulf?
Mimi kwanza kabisa acha nimshukuru mtu aliyenifanya nichangamke zaidi.
Mm.
Unajua katika family ukipata mtu wa kukuchangamsha unakuwa mjanja.
Mm. Ndio. Ndio.
Usipopata mtu wa kukuchangamsha huwezi kuwa mjanja.
Mm.
Mimi naamini hivyo.
Kweli kabisa. Ndio.
Mimi nilipata ami yangu, yani babangu mdogo, yeye ndo aliyenichangamsha sana.
Mm. Mhm. Mm.
Kabla nianze kufanya mashughuli shughuli, nilichukua Tanzania kiasi kufundisha namna ya kazi.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini kwa bahati mbaya au nzuri sikubahatika kuendelea na kazi Tanzania na sikukaa muda mrefu.
Mm. Ndio. Ah.
Amu yangu ndo akanichukua na kuniingiza katika kazi za safari, matrela, trucks ya unapiga masafari tofauti tofauti, matransit, matrucks.
Ah. Matrela yale, matransit Kenya, Uganda, Tanzania nini?
Hapo bado mimi ni kijana mdogo sana.
Ndio, kama miaka ngapi hivi?
Ya hapo naweza kusema miaka 19, 18.
Ah, mhm.
Kidogo unajua katika ile hali ya kunichukua kuniingiza barabarani nikajifunza namna jinsi gani watu wanavyohangaika kutafuta hiyo hela.
Mm. Ah, ndio.
Umenifahamu? Si unakaa mtaani unaanza kuongea fulani fulani fulani.
Mm.
Hapana, huo muda tuachane nao.
Mhm.
Ndo kidogo kwa mjomba wangu anajaribu kuniondoa katika hiyo maisha kukaa mtaani.
Ah. Mm.
Unakuwa mraibu ama unaingilia mambo ambavyo havileti heshima katika familia.
Mm. Mm. Na hiyo ilikuchukua muda gani sasa kabla ama ndo kitambo useme okay, sasa acha nipandishe zangu Gulf, acha nichukue pipa nijichukue Gulf na mimi nikajimix na life?
Gulf nikija Qatar nilianza kuingia 2016 ndo nilifika Qatar.
Mm. Aha. Ndio.
Na kuna agent, unajua pia nimeona kesi nyingi zinaendelea TikTok kuhusu safari za Gulf.
Mm. Mm. Watu wanapigwa sana.
Watu wanapigwa sana hela.
Mm.
Mi nasikia uchungu sana napoona wanawake wanavyodhalilishwa ama ni vijana wenzangu, napata agencies ambao ni maconman wenye kuwadhulumu haki zao.
Ndio. Kabisa. Wapo kibao.
Wapo wengi sana. So hilo jambo mimi pia lishanikuta, limenikuta sana tena.
Mm. Aha. Ndio.
Kuna jamaa aliniambia kwamba kuna visa za security in Qatar.
Ndio.
Mwisho wa siku unakuta unapewa visa imeandikwa security, unafanyishwa interview za kirongo hapa na pale.
Mm. Mhm.
Ukishachomoa tu hela, visa kweli inatoka, tikiti ya ndege unapewa.
Mm. Mhm. Ndio.
Umenifahamu?
Ndo huyu wewe Qatar ba.
Mimi ndio huyu pa unaaga bana, mimi naenda Qatar.
Eh. Mchongo wa maana.
Ukifika mwisho wa siku unashukulia visa bana tofauti.
Eh. Mm.
Hilo lopoa kumbe bana yafunga macho.
Visa unakuta bana ni ya kazi labda ya construction ama ni kazi ya cleaning.
Mm. Mm.
Ukiangalia mwisho wa siku wewe umechukua deni ndio ujitoe uende safari.
Ndio.
Umenifahamu?
Ndio.
Na ukiangalia wengi wetu kama nilivyokuelezea maisha tunaokulia.
Ndio.
Ukiangalia ukipiga mahesabu ukirudi nyumbani kuna uswahili ya kwamba yule alikwenda Arabuni hawezi kazi.
Mm.
Si tuliwaambia atarudi.
Eh, atarudi tu.
Yule miezi kadhaa tu ataenda atarudi.
Watu wanapiga sana hizo ujue.
Hii na ukikaa ukiongea na roho yako vizuri unakuta hapana.
Jamaa kama wanielewi, natamani wangejua.
Hawanielewi, acha mimi nikaze.
Eh, eh,
Unakaza buti. Ukiangalia bana visa uliopata ya cleaner.
eh.
Ule bana agency ashakutandika kama security.
Ulikuja kama security eh. Ndio.
Sasa kama mwanamume uliyekamilika ni afadhali utie tu uvumilivu, Mungu yuko na wewe.
Mm, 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 mm.
Unajua Mungu hamtupi mja wake.
Kabisa.
Nikatia tu ustahimilivu, nikawa na imani, nikafanya kazi ya cleaner 2 years from 2016.
Mm, mm, mm. Mhm. Ndio.
Nika make sure mwanzo nilipe deni ya watu.
Kabisa, ambao ndo kitu muhimu sana tujifunze kupitia hiyo. Wajua watu wengi sana wakija huku wanasahau, unachukua hela ya watu pia.
Ndio hiyo. Usije
Nadhani pia inatia roho mbaya wale maagent kule.
inatia roho mbaya, lakini pia kando ina play both.
Mm. Mm.
Yule anayekuja Qatar pia asikate tamaa.
Mm.
Hata kama umekuja na visa ya mshahara mdogo, kazi mbaya, kuwa na subra.
Ndio. Mm. Mm.
Kumbuka nyumbani upate hata shilingi.
Ndio.
Nyumbani kumbuka, let's say kuna makampuni ama watu walioko kwenye sekta nzuri nzuri kama maaskari ama sijui mtu anafanya kazi benki ama wapi.
Mm. Mm.
Kumbuka nyumbani kuna taxes nyingi.
Mm.
Kwa mfano mtu analipwa mshahara 40,000 lakini haichukui ile 40.
Ndio. Eh.
Unashangaa labda anachukua 25 ama 30.
Wakatwa sijui NHIF sijui nini nini eh.
Unakatwa hela kibao. Advantage ya kufanya kazi Gulf ni hakuna taxes.
Ndio. Ndio.
Umeona, mwisho wa siku unapata mshahara wako sahihi.
Hata kama zipo lakini we feel.
Wewe cleaner unashindana na askari walioko nyumbani, tuseme kwa mfano hata labda pengine unalingana kimshahara.
Mm.
Kuna makampuni mengi ya cleaner tunajua mishahara yao mizuri.
Mm. Ndio.
So nilivyokuja na hiyo kazi ya asa cleaner ile mara kwanza, kama bila kutarajia kwamba nikuje na security, kilichobaki ni kumshukuru Mungu na nikavumilia na nikaa na subra, nikamaliza miaka miwili.
Mm. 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 Mm.
Nilivyorudi nyumbani,
Ulijaribu kumcheki agent kumwambia bana mchongo mbona kama umebadilika hivi, akasemaje?
agent alhamdulillah, Mungu ninakwambia amtupi mja wake.
Ndio.
Baada ya kukaa kama mwaka, kuna news zikaanza kutrend kwenye KTN.
Mm. Eh, niliziona zile
Umemsikia mtu anaitwa Alimuli, agent wa kutokea Likoni.
eh. Ndio.
Mwisho wa siku nasikia kuna makesi kibao kwenye KTN kayo yatafutwa, nasikia hizo habari, anakwenda akapigwa yeye pia.
Ndio, ashapiga watu sana.
Unajua unapomdhulumu mtu mwisho wa siku malipo ni hapa hapa.
Eh. What goes around comes around.
Kapata mzungu sijui wa South sijui wa Australia naye pia kamtandika.
Eh. Eh. Maisha yanakuwa hivyo, maisha yanakuwa hivyo.
Ya kidogo roho yangu pia ikaridhika. Ama semaje?
Au sio? Kabisa bana. Hiyo mm.
Kuna vitu mi kama mi binadamu nishamsamea.
Ah.
Najua alinifanyia dhuluma, lakini mi pia nishamsamea.
Ndio.
Na kama ana uzito wote Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi.
Amina rabbil alamin.
Maisha tutapita njia, huwezi kuwa na mtu na kinyongo kwa muda mrefu.
Kabisa. Kabisa.
Hiyo mambo ilipita miaka kadhaa alhamdulillah, lakini pia ni mojawapo ya funzo amenipa jinsi gani ya kujua Qatar venye iko na watu venye wanavyoishi, na Qatar maisha yake yanapaswa uwe vipi.
Mm. Eh. Ah. Kabisa. Mm.
Ya alhamdulillah.
So amazing sana na since uje Qatar kuna vitu vingi sana vimebadilika, au sio? Mimi nakuonaga sana TikTok and stuff nini na nini. Ulipokuja ndani ya hizo changamoto zako ndo ulifikia ukaamua acha nifungue channel ama account ya TikTok, ama TikTok ilikuja baadaye?
TikTok toka 2016 ilikuwepo, lakini haikuwa yani watu wanaifuatilia muda mrefu kama sasa hivi.
Mm. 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 Mm.
Sasa hivi unakuta kila mtu amechachawa na TikTok. Yani TikTok ndio imekuwa trending, yani inaweza kusema trending up katika ukiachana.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kila unaona wakati wa Facebook.
Mm.
Facebook ilikuwa na wakati wake moto.
Mm, kabisa.
Kila mtu Facebook, Facebook, Facebook.
Eh, miaka ya nyuma kidogo huko
Na pia kabla Facebook kuna baadhi ya watu hawajui MiG 33.
ilikuwa kuna
MiG 33, mimi nilikuwa natumia MiG 33.
tugoo zile zilikuwa eh,
So, watu wengi hawajui hiyo. Zilivyokuja hizi touch screen ndo kidogo tukaanza kupata kufahamu Facebook na mambo mengine.
eh, eh, eh.
Yeah, so TikTok ni mtandao wakati nilipokuwa Qatar sikuwa na sana na akili nayo, kwa sababu unajua kila mtu unapokwenda kwenye nchi mpya mwanzo ama kwenye nje ya nchi ndo mara ya kwanza kusafiri kwenda mbali kiasi ya kwamba uko mbali na familia, hauwezi kuwa na akili ya kwamba unataka kuwa kwa mtandao wa kila aina.
Mhm. Mm. Ndio, ndio. Mm. Mm.
Unataka kuwa nao karibu saa zote, ongee nao kwa simu kwa mfano, na unataka kujua venye maisha yanavyoenda, sio?
Mm. Ndio.
Ya, hilo ndo lengo la kwanza nilivyokuwa Qatar.
Mm.
So Baada ya kurudi nyumbani nikasema mimi maisha kuja tena Gulf sitaki.
Mm.
Unajua nilikataa baada ya kurudi after 2 years.
Mm. Ah.
Nilisema maisha ya Gulf sitaki tena.
Ulikuwa umecancel ama umeenda vacation?
Nilicancel visa.
Ah.
Hiyo kampuni ilifika kipindi, yani ni mitihani kwenda mbele.
Mm. Mhm.
Mshahara hauna tarehe maalum. Leo tarehe 5, mwezi unaofuata unalipwa tarehe 15.
Mm. Mm.
Alafu mwisho wa siku unakuta ile programu yako na planning zako haziendi venye zinavyopaswa.
Na wanakuwa wanaharibu mahesabu.
Of course. Of course.
Na maisha yanaendelea na watu wanataka kugrow, lakini wewe uko pale pale.
Of course. Of course. Unakuta hata toni alizongi.
Makosa sana. So tutakwenda kupiga mastori zaidi kuhusu mtandao wake wa TikTok, na atakwenda kutuambia na atakwenda kutujulisha vitu vingi sana kuhusu TikTok vile ilivyo na mengi sana ambayo yanapatikana upande wa TikTok. So tunaenda kwenye short break. We'll be right back after the break. Yo, karibu tena bana, welcome back kwenye kipindi chetu. Tunaendelea kupiga mastori na mwanangu Faiz hapa. Kama ulivyoona hapo unaweza kujiunga na sisi kwenye matangazo. Kama una tangazo lako unataka lipitie kwenye channel yetu, basi wakati kama huu ndio ule wakati ambao unaweza kupeperushiwa tangazo lako. So brother, tukiendelea kupiga mastori, ilikuwa nataka saizi tuongee sana kuhusu TikTok huko ambako ndio mimi nimekujulia nako wewe, au sio?
Ndio.
Nimekujulia upande wa TikTok. Umeniambia ulijiunga na TikTok kuanzia 2016 kama sikosei hapo.
Yep. Na 2016 ilikuwepo nakwambia, lakini sikujiunga na TikTok.
Aha.
Nilikuwa nikitizama tu video za watu kadhaa kadhaa.
Ukiangalia watu nini na nini. So kitu gani ama ni lini ambao uliamua na mimi acha nifungue account sasa ya TikTok?
2020 ndo nilianza TikTok.
2020. One year down hapo, kitu kama hiyo. Sasa hivi tuko 22.
Yep.
Kwa hiyo ama miaka miwili, 2020 mwanzo mwanzo ama mwanzo mwanzo.
Miaka miwili already. Miaka mwanzo mwanzo ni 2 years, 2 years.
So miaka miwili hapo imeisha. So life ya TikTok, kuna angles tofauti tofauti ambao kila mtu anaichukulia.
Ndio.
Kuna watu kama sisi ambao sura zetu ngumu ngumu, tunaona tukienda TikTok kule mieyusho.
Ah.
Tunaona mieyusho, lakini kuna watu sasa sura zao yani wao hawana fresh na filters za TikTok nini zile. Hicho ndio kitu kilikuvutia mpaka ukaingia TikTok, ama kuna kitu kingine tofauti ambacho kilikuvutia kuingia TikTok?
TikTok ni mtandao ambao una keep busy watu, inakufanya kidogo uzubae na baadhi ya content zinakufurahisha. Kuna video za kuchekesha, kuna video za mapenzi, kuna video za yani za sports, mambo na ya inspiration, vitu kibao, vitu kibao.
Ndio. Ndio. Inspirations nini na nini.
Hizo ndo vitu ambacho kilichonivutia sana. Yani hicho ndo kitu ambacho kilichonivutia nikaingia TikTok.
Ukaingia TikTok.
Yeah.
Na kitu cha kwanza ama kitu cha ambacho sasa uliamua acha nifanye hichi kitu na mimi kama kuentertain, kuelimisha, yani ni kitu gani ambacho kilikuja kwenye akili yako cha kwanza kabisa kwamba okay, mimi naingia TikTok lakini nitakuwa hichi ndo nawapatia watu kila siku, ama itakuwa tuna record video na mimi nikiangalia video za watu and stuff?
I can say yani ni kundi la kusanya lote yani kundi limejikusanya baadhi ya vitu vyote walivyovisema ndo vilikuwa katika akili yangu.
Sasa so TikTok ina madhara yake na ina faida zake.
TikTok ina madhara yake makubwa sana na ina faida.
So mimi nataka
Kwanza mi napenda kujiongelea kama mimi faida yangu na madhara yangu TikTok.
kabisa mwana TikToker.
Unajua watu wa TikTok ni vyuma vilokaza.
Ndio.
Ukiteleza kidogo kuongea vibaya utachambwa.
Kabisa ndio naona wanashambana sana.
So ni afadhali niongelee kuhusu mimi faida yake. Faida yake naweza kusema TikTok ya
Kubwa ile ambayo ulishawahi kuipata kutoka TikTok.
imenipatia mke.
Nimekupatia mke, amazing sana.
Imenipatia mke.
So mke wako wewe umemtoa TikTok. Na yeye pia anafanya TikTok.
Nimemjulia TikTok. Ah, sio sana vile, kwa mbali.
Content kama zako ama tofauti na zako?
Tofauti na zangu.
Ilikuwaje mwanzo? Hebu tuambie.
Ilikuwaje? Ah, katika hali ya kusakanya sakanya mrembo wa kutuliza nafsi yako. Kipindi kila ninapoposti video nakutana na baadhi ya comments kila ya kutoka kwake.
Kutoka kwake sio? Aha.
Ya, yani watu kibao wenye kucomment kwenye video zangu.
Ndio.
Kila video zangu ikawa simkosi katika comments.
Ndio.
Ya, so akawa mshabiki, kuwa mshabiki ya kwa mke, alianza kuwa mshabiki katika harakati za kunikomentia katika kila video
Akawa mshabiki. Kwanza alianza kuwa mshabiki kabla awe mke. Ndio. Na katika comment zake mara nyingi zilikuwa za namna gani? Yani mpaka ukaona nyesha.
ya, za kuni appreciate, nice video, good content, something like that, kitu kama hicho. But mwisho wa siku mimi ndo ikawa na matamanio kwa sababu ya profile yake aloiweka.
Ndio. Ndio.
Niliingia kwa akaunti yake, Nikavutiwa basi na jinsi venye yuko, nikataka kuwa rafiki yake wa karibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah, tukaanza kuwa kama marafiki.
Ndio.
Sikuwa na lengo ya kwamba na kutarajia kwamba kesho nitakuwa ndani ya ndoa na yeye, lakini mashallah, unajua huwezi ukakimbilia kutaka ndoa wakati mtu hujajua background yake.
Aha. Ndio.
Ya, nilihakikisha mwanzo lazima nijuane naye, nijue jinsi anavyokuwa, ni background yake, maisha yake, na mashallah mahali nilipopata ndipo
Mhm. Mm. Mhm. Ndipo. Yaani kile ulichokiona ndio ulichokipata.
ndo nilichokipata.
Kwa sababu mara nyingi sana tunaona wanadada ama madada zetu ambao wako pande za TikTok, mara nyingi filters zinacheza sana. Jamaa wanacheza na filters sana kweli.
Hiyo haijalishi, haijalishi.
Mm. Kwa hiyo wewe ulipata kile ulichokiona ama ilikuwa tofauti?
Nilipata nilichokiona, na pia hatuoi mtu kwa sababu ya sura.
Eh, eh. Eh.
Umenifahamu?
Ndio.
Unaweza kuwa mrembo mzuri lakini hauna heshima za kuwa mke.
Mm. Mm.
Umenipata?
Ndio.
Haujui kumtunza mume.
Na mke wako anafurahia wewe kufanya TikTok, kwa sababu TikTok tunaona vitu vingi sana vaendelea. Watu
Sasa hivi nipo ndani ya maisha ya ndoa na nashukuru Mungu, kuna baadhi ya vitu siwezi kuvifanya kama nilivyokuwa navifanya before. Kuna heshima lazima niweke katika jamii pia na katika maisha yangu mwenyewe binafsi.
Ndio. Ndio. Na mke wako pia anafanya TikTok kama yeye alijitoa?
Bado yuko lakini somehow ni kama hayuko.
Eh. Vizuri sana. Hiyo ni kitu poa.
Ndio.
TikTok mimi bana sio mshabiki sana, lakini nafuatiliaga baadhi ya vitu.
Ndio. Okay.
Naona watu wanapakana sana. Yaani watu wanatukanana sana. Yaani mtandao ambao saizi una lead kwa kutukanana ni TikTok. Yaani mtu akae na mambo yake yofikiria anachofikiria, aone bana mimi nikienda TikTok ndio hizi hasira zangu naweza zimalizia hapa.
Kwa acha nikukate kauli.
Mm.
Sasa hivi kwa TikTok si bado unafuatilia.
Ndio.
Nikupe tu mfano mdogo. Ukiingia TikTok kuna baadhi ya watu naona wana trendi kwa topic baadhi ya kuchambana, ni aidha kimapenzi ama ni kiuadui.
Mm. Wapo hata mimi Ndio.
Haina haja niwataje majina.
Ndio.
Wewe mwenyewe unaingia TikTok unaona kinachoendelea. Lakini mimi nitakupa reason behind.
Naona. Mhm.
Kuna wengine wanaleta content za kuvutia watu ili mradi wa focus na wao waende viral.
Mhm. Mm. Wanaita kiki ama kizungu ni clout.
Ni wanaita kiki. Yeah, ni kiki nyingi tu watu wanafanya, lakini hakuna ukweli wote uliopo ndani.
Mm. Mhm. Ndio.
Unakuta wengi wao wana create content kwa sababu ya kiki.
Mm.
Hakuna ugomvi wala hakuna beef la kweli. Mimi naamini hivyo.
Ndio.
Na ukiangalia wengi wao wanapenda kiki kwa siku hizi, ili mradi tu waongelewe, mtu fulani kafanya hivi kafanya vile.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini mwisho wa siku ukija kugundua ukweli, hana content ambayo inaoleta maana katika jamii ama inakuwa inspiration kwetu kutufundisha sisi jambo jema.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Huwezi ukawa unachamba mtu kwa kila muda ama kwa kila siku ukakuwa na faida katika jamii.
Mm.
Huwezi, utaongelewa vibaya.
Mm. Ndio.
Mwisho wa siku utapata hasad za kila sampuli.
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa heshima. Huna content, jaribu kutafuta jambo lingine.
Mm. Mm.
Yo, so mi nikikwambia yani kinachoendelea sasa hivi TikTok naweza sema ni kiki.
Mm.
Sioni ukweli wote.
Ni kiki, hakina uhalisia.
Hakina uhalisia.
Maanake naona mdada huyu akirusha na huyu mwingine anarusha, huyu akirusha na huyu anarusha, mtakuja tia na makonde.
Hakuna. Sioni uhalisia. Sioni uhalisia. Yep, zipo story ambazo zinazoendelea za kweli zinazokuwa, yani ukiziangalia unajua wazi hapa ni true story.
Aha. Mm. Mm.
Hapa ni story ya uhakika.
Mm.
Sio filamu hii.
Eh.
Umeona?
Eh.
Lakini TikTok majority of people yani wanapenda kiki sana.
Mm. Mm.
Ili mradi tu waende viral waongelewe.
Mm. Na inasaidia labda katika growth ya channel zao ama mm.
Yeah. Actually watu lengo lao ni hilo sana.
Mm. Watu wanaripotiana sana, kwa sababu kuna mwingine nilimwona anasema
TikTok kuna tabia, ngoja nikupatie faida za TikTok ama madhara ya TikTok ama hizi chembe chembe dogo dogo za TikTok.
mm. Mm.
TikTok kuna baadhi ya watu, unajua mtu anaweza kuchukia from nowhere, mtu hakujui, umeona?
Ndio.
Mtu hakujui. Lakini anachukia kuona video yako.
Ndio.
Ah, huyu hebu mimi ni scroll. Basi hivyo ni afadhali.
Mm.
Ikiwa hujaridhika na video ya mtu na scroll na kwenda mbele.
Ndio.
Lakini unakuta sasa watu wako na roho ya chuma, mtu haja kumind, ataingia kwa comment ili mradi pia bado asafishe na nyoyo zake, akukomentia atakachokomentia, iwe kibaya kizuri, umeona?
Mm. Mhm. Mm. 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 Ndio.
So hai make sense bro. Kuna vitu hujaridhika na mtu, ndo TikTok venye iko.
Mm.
Kuna watu watakufuatia.
Kitu nkukatizie, kitu gani chengine kibaya? Hivyo ni baadhi ya vitu labda umesema ambavyo vinaweza vikatokea.
Kitu kibaya, kitu
Wewe kuna kibaya chochote ambacho kishawahi kukutokea kile kilisababishwa na TikTok?
TikTok unaweza fanya jambo ambalo lisivutie watu, likavunjia watu heshima, ama ukaonekana CV yako iko chini sana.
Mm. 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 Mm.
So mi najaribu sana kujikinga na hivyo vitu.
Ndio.
Nashukuru sijapatikana na jambo baya katika TikTok.
Ah.
TikTok unajua, kwanza kabisa tumshukuru Mungu kwa kila maisha, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndo mwenye kutupangia.
Mm.
Sababu TikTok kitambo tulikuwa na akili ya kwamba unapoishi ni lengo la kujuana na watu ili mjue mtaishi vipi, mjuane vipi, mfurahi vipi.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Unajua unapojuana na watu inaleta tamthilia ya kwamba unaleta undugu.
Mm. Ndio. Ndio.
Umenifahamu?
Mm.
Lakini sasa hivi naona imefika kipindi ya kwamba watu wameichukulia TikTok kama ni mtandao ambao wanaotaka kuufanya umaarufu katika maisha yao, which is it's very hard yani.
Mm.
Kwa sababu lengo letu sasa hivi ni tofauti kimaisha, hatujafikiria masala ya TikTok.
Ndio. Mm.
TikTok we are there just for fun.
Mm. Mm. Kuna jamaa niliwahi kuongea naye kipindi cha nyuma akanambia wana wa TikTok ama washikaji wa TikTok kitambo, back in the days, hizi siku za nyuma nyuma kabla haijawa hivyo sana ya moto, walikuwa ma Tiktokers wanakutana labda let's say kwa mfano wanapiga story, wanajuana, wana have fun and stuff.
Shooting videos, like shooting videos or
Sasa hii hakuna hiyo. Kuongeza labda video nini na nini, kushare ideas pale tofauti tofauti. Sasa hii hakuna hiyo.
that's true. But mi naweza kusema ipo na haipo at the same time.
Mm. Mm.
Unajua washikaji wanapokutana, wanapo mingle kwenda ku have fun, shooting videos together and posting on TikTok, vitu kama hizo.
Mm. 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 Mm.
So ina depend, lazima kuwe na chemistry na undugu ya kwamba munasaidiana kwa kila namna, munafaidishana.
Mm. Ndio.
Si ndugu huyu anamtegemea huyu kwa kila jambo.
Mm.
Urafiki utafika mbali.
Ndio.
Hata mi let's say kwa mfano nipate rafiki kila siku anataka twende location fulani tukashoot video.
Aha.
Mwisho wa siku I'm the only person yani na spend in taxi, mambo ya stuff like that, vitu na transportation.
Fair nini? Ah.
Inakuwa kila siku mzigo ni mimi.
Mm.
Siwezi nitachoka obviously.
Unachoka.
Urafiki hautoendelea, itafikia mahali utakatika.
Kiubinadamu unachoka ya. Ndio.
Yeah, so hizo vitu I think ndo zinachangia baadhi ya watu kama sisi tulioko Gulf, sio kama kitambo venye walikuwa tunavyokutana.
Mm.
Na sasa hivi pia hatuwezi kulaumiana.
Mm.
Unajua kuna baadhi ya watu wengine maisha yao tuna understand wako kwenye hali gani na venye watu wanavyo struggle, wanavyo ni subra tu kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini naweza kusema transportation ndo the main reason behind it.
Haya, kwa nini watu pia hawaonani?
Yep.
Unaambia wewe na mke wako mlijuana TikTok. Yeye alikuwa yuko Qatar ama Gulf country yoyote ama alikuwa yuko Kenya by the time mkijuana?
Demographic kutumwa.
Ah,
Mke wangu akijuana naye alikuwa yuko Mombasa.
ah, Ndio.
By the way, kabla tuendelee na hii topic, ningependa mwanzo nimsifie sana Ismographic in Qatar.
Mm. Ndio.
Yani ndo videographer sasa hivi ndo the best naweza kusema. Kuna baadhi ya video nyingi anazoshoot, yani ni vitu quality.
Kabisa. Kabisa. Juzi juzi nimeona ameachia kitu amazing sana.
Ya harusi ya dada yetu Trap Queen ya na Sultan.
Sultan. Ah, ameachia video moja amazing, kali sana yani, kali sana.
Ilikuwa harusi moja amazing sana, amazing. Niliwish nishuhudie but kwa bahati mbaya nilikuwa niko busy job na wacha walinialika, lakini kwa bahati mbaya sikufanikiwa kuja.
Nilikuwa ujue tukio lile zima. Nilimuona pale jamaa anapiga kazi kinyama sana.
Ilikuwa harusi moja amazing.
Kabisa.
Ismographic, the best videographer in Qatar right now naweza kuambia.
Jamaa anapiga shughuli. Kabisa, I can say that one.
I wish hata harusi yangu kwa nini sikuifanyia. Unajua by the way harusi yangu sikuifanyia Qatar, nilifanyia Mombasa. I wish yani ningelikuwa nimepanga kuifanyia hapa, ningelimchukua Ismo sana.
Mbona sasa? Jamaa angetisha sana. Itabidi tunairudia hiyo.
Irudie.
Itabidi tuirudie.
Oyo!
Si ndio? Itabidi tuirudie.
Inaweza, of course inaweza.
Jamaa anapiga vitu amazing sana, vitu amazing sana.
Sana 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 bro, sana. Ismo ako top naweza kusema.
Sasa ndo alikuwa kunielezea hapo, wewe na mke wako mkijuana alikuwa Kenya ama alikuwa yuko huku?
Mke wangu mimi kijuana naye alikuwa yuko Kenya, na mwanzo litaka, unajua mwanamke anapenda ma TikToker yule amepatana, lakini yeye alikuwa hachukulii TikTok as serious kama venye mimi.
Ndio. Matiktoka wawili hao wamepatana mpaka wakaoana.
Mimi nilichukulia, yani nilikuwa tayari TikTok mimi naweza kusema imenitambulisha pia kando na mke wangu.
Ndio.
Niliuliza faida ya TikTok nini?
Ndio.
Faida kubwa imenipatia mke.
Ndio.
Faida zingine imenifanya pia nijuane na baadhi ya ndugu ambao walikuwa sina undugu nao, yani sina urafiki nao ya.
Tujuane nao kizazi sana.
Yeah, so naweza kusema kitu kama hicho, lakini kipindi najuana na mke wangu alikuwa yuko Kenya.
Kabisa, amazing. Ndio. Aha.
Yeah, so na yeye alikuwa kwenye planning ya kuja Qatar.
Ndio.
Na si kwamba ati alikuwa anakuja sababu yangu, no, alikuwa na plan zake.
Mm.
Mke wangu by the way before aje Qatar, mke wangu ashafika Iraq.
Mm. Ndio. Ah, amazing.
Yeah. Trip yake ya kwanza alikwenda Iraq.
Ndio.
Yep.
So alipokuja huku ndo mkaona okay, basi kwa nini tusikinukishe?
Sikuwa na haraka, nilichukua muda ya kutaka kujua familia yake na vitu kama hivyo, but nili make sure niwe tu be careful na yeye kwa sababu heshima, yani heshima yake na tabia yake already ilikuwa imeenda na damu yangu, na nikajua hapa ndipo ndo mke wangu.
Mm. Ndio. Mm. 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 Hivi wewe unaamini kwamba ma Mapenzi ya mtandaoni kulingana nawe, was it your first experience ama ni kitu ulishawahi kujaribu kikafeli kupata mwanamke kwenye mitandao? Mara nyingi tunaambiwa wanamke wa mitandaoni huwa si wake, hivyo ndio tunavyoambiwa.
Ndugu yangu, waweza date ghost.
Vitu vinatokea, lakini sasa kila mtu ana story yake na kila mtu ana experience yake.
Ngoja nikwambie. Mtandaoni afaa uwe makini sana.
Ndio
Unaweza muona mtoto mkali, lakini mwisho wa siku ukija kuonana naye reality.
kabisa. Inakuwa matatizo tena.
Lakini angalia hiyo isituvunje morali.
Kabisa kabisa,
Sisi wanaume ni wajanja. Unajua jinsi gani unapochagua.
ndio.
Huyu ndiye, huyu siye.
Ndio.
Umenifahamu? Masala filter na makeup. Sasa hivi wanawake wengi ni makeup. Huwezi ukasema ati yule ni mbovu. Mbovu sasa hivi ni mzuri, makeup iko. Umenifahamu? Makeup iko.
Kabisa.
Hakuna mwanamke aliye mbovu.
Sasa
Lakini pia in reality uzuri tuache pembeni. Mwanamke ni tabia.
Kabisa. Hapo kwa tabia, hapo kwa tabia.
Umenifahamu?
Kuna wanadada wengi sana TikTok ambao wengi wanajizolea tu umaarufu wa kuonesha miili yao, kucheza nini, kutingisha manini ile, sio unaelewa zile, ambao ndo wengi wako huko. Sasa hawa masista du kama hawa, wewe unafikiri kwamba wewe kama kwa mfano ungekuwa mke wako umemuona kwa staili ile, kungekuwa na urahisi ya wewe kumapproach alafu kumfanya awe kama mke?
Hivi nikuulize, waweza kubali mke wako aonyeshe uchi wake?
Hapana.
Hapana. So wengi wao mimi naona kama wako ndani ya ndoa, Allahu ya'lam, Mungu anajua zaidi, lakini haileti picha nzuri kwa jamii, kwa sababu ni pia la kwanza ni dalili ya kuonyesha hajiheshimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwanamke mwenye kujiheshimu na kujitambua, kuna baadhi ya vitu hawezi fanya.
Ndio.
Na pia uwezo ukamjaji mtu maisha yake. Unajua kila mtu anaishi maisha aliozaliwa nayo na anaokulia nayo.
Kweli. Ndio. Ndio.
Sisi kama sisi ni kushuhudia na kusonga mbele. Kama ni mtu na ni sisi ni mashuhuda.
Mashuhuda.
Kama ni mtu na mazoea naye ama ni mtu namtambua, sitokuwa na ugumu wa kumjulisha ama kumtext ama kumwambia hebu punguza ama fanya hivi na hivi, so fresh.
Na bana, unachofanya sio sawa.
Kuambiana kuko.
Ndio.
Kama mtu simjui na najua huyu tabia zake kila siku, najua ni mtu wa kuchamba, sisi tutakuwa mashuhudiani. Tunakuzoom, tunasonga mbele.
Kabisa. Ndio.
Si tunasonga mbele.
Kabisa.
Hatuwezi kuambia kitu.
Tunazima data na tunajifanya kama hatuoni fulani hivi.
Tunakudarbu. Tunakuzoom yani.
Tunakuzungu kutoka 18, au sio?
Kabisa.
Amazing sana. Na naona sana bana, mwanzo nikuulize hichi kitu, pengine inaweza kuwa wafanya tu mapenzi ama wafanya labda kwa niaba ya watu kufanya. Wewe ni mshabiki wa muziki, sio?
Sana.
Kiasi fulani inakuwa unapenda sana muziki.
Sana.
Wewe ni mshabiki wa Diamond ama mshabiki wa Alikiba?
Diamond ndo nani?
Diamond Platnumz kutoka TZ.
Madini. Hebu niongezeni maji. Diamond ndo nani?
Diamond Platnumz kutoka TZ.
Hapa ni team Kiba, team yao.
Sasa na Kiba ni mtu unamfuatilia sana mziki wake ama kuna relationship fulani na wewe?
Alikiba anatu inspire, anatu inspire sana maisha yake venye anavyo, yani anavyoishi yani.
Manake kuna Ndio. Yeah.
Alikiba ni mtu ambapo anatuonyesha jinsi gani ako na uwezo katika maisha, lakini anajiweka maisha chini sana.
Ya chini sana.
Hajionyeshi kwamba ati kwamba sisi tunavyotarajia ndo venye atakavyojiweka. Hapana, Alikiba ni yule ambaye nyinyi mnavyo expect, mimi sivyo. Kwa nini? Anajiweka maisha low sana.
Lakini mwanamuziki yule ujue
Mwanamuziki mkubwa sasa hivi Afrika,
kuna kitu kinaitwa branding.
branding yake kubwa sana.
Aha.
Alikiba sisi anatuinspire mpaka kimaisha, nakwambia. Anajiweka maisha mpaka nguo anazovaa Alikiba, nguo za mtumba anaweza vaa kwake na akaona iko fresh tu.
Sasa wewe huoni kama hiyo ina maji ndo hayo hapo. Huoni kama inampunguzia labda impact fulani katika sana sana katika career yake ya muziki?
Sasa hii iko kwenye industry sijui more than 20 sijui ni ngapi, na bado yuko vile vile, yuko stable.
Lakini tunaona watu wanaupiga mwingi kina Platnumz hao na nini wengine.
Ina depend. Sasa hivi kuna madeveloper pia. Ina depend.
Sasa
Unacheka. Ukweli upo. Unajua kisemwacho ndipo, yani kipo of course.
kipo.
So watu wanavyosema sometimes ina make sense kwa sababu huwezi kuwa unaitwa Nasibu na venye unavyoishi wewe unatarajia bado ni Muislamu ama Mungu ndo anajudge. Lakini vitendo tunavyoviona haviendani na Uislamu kabisa.
Kuna Sasa unajua ukija katika ango ya muziki hauwezi ukazungumzia sijui nani Muislamu ama nani.
Of course tunakupa mfano, ndio maana nikakwambia sisi binadamu tuna mapungufu yake. Tunajua kitu fulani si sawa, kitu fulani ni sawa, lakini kuna ile kujiheshimu ya kwamba kesho huenda Mwenyezi Mungu akakujalia utubu.
Ndio.
Utatubu katika hali gani? Kimwangalio mpaka kimwili. Alikiba hana tattoo hata moja. Umeona?
Ndio.
Maisha yake havagi cheni cheni, sijui kipuli. Hiyo alifanyaga kitambo. Sasa amekuwa mtu mzima.
Ndio.
Ndio akakwambia anatu inspire mpaka kimaisha.
Ndio. Ndio, ndio.
Umenifahamu? So huwezi ukalinganisha mtu fulani na fulani, mimi nikamwiga fulani. Hai make sense. Mimi ninavyoishi siwezi kuishi kama fulani.
Kwa kitu ambacho naona unajaribu kuzungumza ni kwamba tufanyeni dhambi kwa mipaka kwa sababu tunaweza kuja tukatubia.
Astaghfirullah, hapana.
Si hicho ndo tunachokifanya alafu wasema uje utubie baadaye.
No. No. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kitu. Kama ninavyokuelezea.
Ndio.
TikTok ni wangapi, mfano mdogo liniambia kuhusu wanawake wanavyojiweka uchi.
Wako wingi.
Wako wengi.
Ndio.
Je, wanapenda kwao? Wengi wao ni kutaka kutafuta mwanamume ama ni kuonyesha jinsi gani umaarufu.
Kutaka umaarufu.
Lengo lao nini? Huyo ni shetani already. Kwa hivyo maana nikakwambia sisi binadamu hatupo kamili.
Iblis.
Kuna vitu unafanya kwa upumbavu fulani, baadaye unakuja na regret, which is too late. So ina depend ikiwa unajigundua muda fulani mimi inapaswa nikate kufanya jambo hili.
Ndio, ndio.
Umenifahamu? Mziki hatupaswi kusikiliza. Lakini mwisho wa siku ukweli wa kwamba tumezaliwa katika kiwango ama katika juhudi ama nisemeje, yani sijui mazingira, yani katika mpaka tumekuwa tumekutana na mziki.
Mazingira. Ndio.
Ni jinsi gani unavyojiavoid kuwa na mziki?
Ndio.
Unajiregesha nyuma, unapunguza mambo na mziki, unasikiliza mawaida.
Ndio.
Usiwezi kuambia kaswida, kaswida uko pale pale, vinanda na mabiti titi.
Ndio. Uko pale pale.
So kuna baadhi ya vitu Mwenyezi Mungu atatuepusha navyo pole pole.
Amina rabbil alamin.
Huwezi ukaacha kitu hapo kwa hapo ama ujaribu kuacha jambo kwa ajili ya kumridhisha fulani.
Ndio.
Siku zote unabadilika kama wewe, imani yako kama.
Ndio. Kama wewe mwenyewe.
Huwezi kusema mimi naacha jambo fulani, mtu fulani asinione hivi. Usimwogope binadamu.
Haiendi haraka hivyo.
Hapana, muogope Mungu tu.
Mi nashukuru sana brother kwa kuja.
Ndio.
Sisi tuko hapa, kuna watu wengi wanatucheki.
Ndio.
Kuna jamaa yuko hapo nje anakuona wewe kama TikTok.
Naam.
TikTok una followers ngapi by the way?
17.3.
17.3 na likes sijui ngapi ngapi. TikTok mwanzo, logic ya TikTok mimi nataka kujua.
Mimi logic, TikTok nilipoanza nilianza kama tu
Katika angle ya let's say kwa mfano kama kipato, logic yake inakuwa vipi? Kwa sababu mtu labda amefikia ile time ya kuwa bana wewe weza ku earn.
tuambiane ukweli. TikTok si mtandao kama venye watu ambao wanaotarajia unalipa sana. TikTok haulipi. TikTok wanaokulipa ni wale wale mashabiki wenye ambao watakao kutumania gifts ukiwa uko kwenye live.
Ndio.
Unapoingia live wa mashabiki zako ama mtu wako wa karibu anapo kama kukuonyesha appreciation fulani ya kukutumia gifts, zile zinakuwa as coins, alafu ndo later una change
Ah, okay. Ndio. Into hard cash sasa.
ya una.
Ah.
So si kwamba ati TikTok inalipa.
Ah.
Yep.
Okay. Sasa kuna mtu yuko hapo nje maybe let's say kwa mfano, na yeye pia labda amekuwa inspired na wewe ama na mtu mwingine, na yeye anataka kujoin TikTok au sio? Una kitu gani cha kumwambia mtu kama huyo?
Mimi ninao ushauri wa kumpatia ni kwamba awe makini sana na mtandao wa TikTok.
Ndio.
TikTok ni mtandao ambao moja ni hatari na ni mtandao moja mzuri sana.
Ndio.
Uzuri wake ni kwamba ni urahisi sana kujuana na watu kwa haraka na ukaleta urafiki wa kila aina.
Ndio. Ndio.
Na uhatari wa TikTok ni kwamba unapopitisha mipaka, mwisho huenda ukajivunjia heshima yako.
Kweli.
Watu wengine wakakuchukulia kama boya fulani hivi, mbona huyu huyu kiti. Umeona?
Ndio, nakuelewa.
So kuna mipaka lazima uweke kama wewe, lazima ujitambue, mimi hapa, mimi hapa hivyo.
Lazima uwe nayo kabla hujajiunga rasmi, ndio. Sawa bana, shukran sana bana brother, mimi na appreciate sana bana kwa kuja. It's been a good thing na tumeshare vitu vingi sana mimi na wewe.
Mimi zaidi bro.
Cha mwisho kabisa kuambia mashabiki ambao wanatuangalia either wa ZM na mashabiki wako pia kiujumla, kitu ambacho unaweza kuambia cha mwisho kabisa, ndio tuendelee kufunga kipindi hapa.
Naam. Naam.
Yeah.
Mwanzo kabisa nafurahi sana kwa Zaidiyanusu Media. OG, asante sana kwa kunialika.
Ndio.
Ni kitu ambacho cha furaha kuja ku appreciate ama kuja kukubadilishana mawazo na ndugu yangu.
Appreciate. Big time, big time bro.
Yeah, so tuwe na mapenzi ya dhati, tuwe na upendo, tuwe na urafiki.
Ndio. Ndio.
Ndugu zangu wa TikTok, tusiwe watu ambapo tunapokosana tukashindwa kutafutana na kuombana msamaha.
Kabisa.
Uwezo kaniwekea kinyongo wakati labda sina uhakika nilikukosea lini.
Ndio.
Ninapokosea niambie, nitakuomba msamaha.
Ndio.
Na yoyote ambaye mimi aliwahi kunikosea, mimi nimemsamehe kiroho safi.
Ndio.
Yani one love hapa. This is OG by the way guys. This is OG Zaidiyanusu Media. Let's support our brother, au sio?
Yani interview moja kali sana, ana maswali kama yote. Yaani usipojipanga lazima hapo usheki kidogo.
Au sio? Na mimi na appreciate sana brother kwa kuja, na mtu mwingine yoyote ambaye yuko hapo nje atakupiga mastori na mimi ama ana kitu anaweza kushare na sisi, anaweza kunicheki kupitia mtandao wangu wa Instagram na pamoja na Facebook kama zaidiyanusu_media.
Ndio. Of course, of course.
Unaweza kutupata huko, tunaachia vitu vingi sana, kuna ma updates na kuna vitu kibao sana ambao tunafanya upande wa hizo social accounts zingine. Cha msingi bali kumake sure umesubscribe na kuturn on notification bell ili kuwa wa kwanza kabisa kupata maunyama tunayoachilia hapa na washikaji bana.
Pa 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 pa.
Till next time bana. We out. Yeah.
Safi OG.
Imeisha hiyo mwanangu.
Au sio?
Kabisa yani.
Uko juu ndugu.